First Corinthians chapter 2 verse 9 and 10. Aliye na Biblia anaweza nisaidia kusoma.
Mstari mdogo ni wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuwahi yaona, wala sikio halikuwahi sikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho wa binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tufungue kwa ajili ya neno. Baba, nasema asante kwa ajili ya ujumbe ambao Bwana ametuandalia. Tunaposikia Yesu, wacha ukafungue masikio yetu ya ndani. Hata mimi ninayefundisha, Baba, ukanipe hekima na maarifa. Wacha ukatie neno lako kwenye kinywa changu, na ni kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa chapter 2 verse 9 inatuambia kwamba kile ambacho jicho la mwanadamu halijai ona wala sikio kusikia wala hata mawazo ya mwanadamu kufikiria, hicho ndicho ambacho ameandalia wale wamwaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenena neno hili na sisi wale ambao tunamwamini, maana ametazama akaona tukiwa katika hali ya kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Watu tumeishi maisha lakini tumejawa na wasiwasi. Mara unakaa unajiuliza, sasa mimi nitakuwaje? Maisha yangu haya yatakuwa hivi mpaka lini? Unaishi bila kujiamini ya kwamba wewe ni mtoto wa nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu amesema, ametuandalia kila ambacho jicho la mwanadamu halijaitazama, wala sikio lake kusikia, wala akili yake kufikiria. Hicho ndicho ambacho ameandalia walio wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo najaribu kusema nini? Najaribu kukutia moyo ya kwamba maisha yoyote unayoishi, katika hali yoyote unayopitia, usiwe mtu wa kujidharau, usiwe mtu wa kujiuliza maswali mingi, usiishi kwenye ulimwengu huu na wasiwasi, maana wewe ni mtu ambaye Mungu amemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na ametuahidi kama watoto wake ya kwamba kila ambacho jicho la mwanadamu halijaitazama hivi, wala mawazo ya mwanadamu kufikiria, wala hata sikio kusikia, kile ndicho ambacho ametuandalia sisi walio wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu inafaa ufanye ni kujiamini. Amini ya kwamba wewe ni mteule. Amini ya kwamba wewe umechaguliwa. Amini ya kwamba wewe ni mwana wa urithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mwana wa urithi, wewe ni mwana wa mfalme. Haifai kukaa ukiwa na wasiwasi. Haifai kukaa ukiwa unajishuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana mteule. Kwa hivyo inafaa ujiaminie, maana Biblia imetuambia kwamba kila ambacho jicho la mwanadamu halijaitazama, wala sikio kusikia, wala hata tu mawazo ya mwanadamu kuwaza ya kwamba hili kitu ningelifanya, hicho ndicho ambacho Mungu ametuandalia sisi kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ametuandalia mambo makubwa, wapendwa.
Amen.
Mungu ametuandalia vitu vikubwa ambavyo havijai hata onekana kwa macho ya watu wa kawaida, vitu ambavyo hata mwanadamu wa kawaida hajaifikiria wala hata sikio lake kusikia. Biblia inatuambia kwamba hicho ndicho ambacho Mungu ametuandalia sisi wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali ni je, wewe unaamini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, unaamini ya kwamba kuna siku Mungu atakuondoa kwenye hiyo hali? Unaamini ya kwamba Mungu wetu ako na uwezo wa kukuondoa katika umaskini? Una uwezo, unaamini ya kwamba Mungu anaweza badilisha familia yako? Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza badilisha sura ya boma lako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoamini, Mungu ametuahidi ya kwamba kila ambacho jicho la mwanadamu halijaitazama hivi, wala sio kusikia, wala moyo wa mwanadamu kufikiria, wapendwa, hicho ndicho ambacho Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho tunastahili kufanya ni kumwaminia.
Amen.
Kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza, je, ni nani aliyetenda haya? Ni nani aliyetenda dhambi hata huyu mtu akazaliwa kipofu? Je, ni wazazi wake? Je, ni yeye mwenyewe? Lakini Yesu akamwambia kwamba hakuna aliyetenda dhambi. Sometimes Mungu huachilia mambo mengine, situation zingine tupitie, ili Mungu anapotenda siku zote tujue ya kwamba ni neema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kutambua ya kwamba hakika haya nayo ni Mungu ametenda.
Amen.
Tuweze kuamini ya kwamba Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni zaidi ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesimama hapa kukutia moyo ya kwamba usiishi maisha ya wasiwasi, usiishi maisha ya kujidharau, usiishi maisha ya kusikiliza sauti za watu ya kwamba fulani naye ananichekelea, ya kwamba watu wananichekelea, ila ninakuambia kwamba ishi kwenye msingi wa Kristo Yesu wa kuamini ya kwamba siku moja Mungu ataniondoa kwenye hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Uishi ukiamini ya kwamba kuna siku Mungu ataniondolea janga hili. Maisha ya njaa kwa boma langu, kuna wakati Mungu ataondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wameingia, tunasoma 1 Corinthians 2:9 and 10. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho jicho la mwanadamu halijaitazama hivi, wala sikio kusikia, wala moyo wa mtu yeyote kufikiria, hicho ndicho ambacho Mungu ametuandalia sisi walio wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiishi maisha ya wasiwasi, usiishi maisha ya kujishuku. Kazi ni rahisi tu ya kwamba muamini Kristo Yesu, ya kwamba kwa yote yeye anaweza.
Amen. Yes.
Amekuandalia kitu kizuri. Imagine Biblia inasema wazi ya kwamba imagine kile ambacho hata jicho la mwanadamu wa kawaida halijaitazama. You can just imagine ni kitu cha aina gani ambacho Mungu amekuandalia. Ni kitu kizuri wapendwa. Tusiishi maisha ya kujishuku, tusiishi maisha ya wasiwasi, tusiishi maisha ya kujidharau, tusiishi yani mtu siku zote amejishika tu hapa anasema jamani, na hii familia yangu, na mimi nilifanya nini? Ai, nilikosea wapi Mungu? Haujakosa. Kuna sometimes haujakosa. Mungu ameacha upitie hiyo hali, yani ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili atakapotenda, atakapoachilia, ataachilia kwa kishindo mpaka yule ambaye alikuwa amekudharau akusalamie kwa heshima. Watu wainuke waseme kweli tumemwona Mungu wa Eunice. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Mungu wa Judy.
Yes.
Tumemwona Mungu wa Rebecca ametenda. Ameinua yule mama kutoka mavumbini.
Yes.
Maana ametuahidia kwamba kile ambacho jicho la mwanadamu halijaitazama hivi, wala sikio kusikia, wala moyo wake kufikiria, hicho ndicho ambacho ametuandalia sisi wanaoamini.
Amen. Amen.
Swali lilikuwa, je, unaamini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaamini ya kwamba Kristo Yesu anaweza? Unaamini ya kwamba anaweza kukuondoa katika hiyo hali? Unaamini ya kwamba hiyo hali ya magonjwa ambayo umeweza kuyapitia, magonjwa ambayo yanakusumbua kila siku, ambayo sasa umefika mahali pako umesema haya nayo ni yangu, haya ndiyo yatakayonipeleka. Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza ondoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo ni rahisi ya kwamba tuamini, maana kile ambacho jicho halijatazama wala sikio kusikia wala moyo wa mwanadamu kufikiria, Biblia imesema wazi ya kwamba ameandalia wanaomwamini. Si kila mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Si kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu unaona tukiwa kanisani watu wanabarikiwa, lakini wengine wamebaki kwa ile hali. Watu wanainuliwa na wengine bado wanasema mimi nilitoka kwa ndola lakini hata sijaiona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hauamini.
Yes.
Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza?
Amen.
Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuinua? Unaamini ya kwamba Mungu anaweza badilisha sura yako? Unaamini ya kwamba unaweza pokea heshima? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho jicho la mwanadamu halijaitazama, wala sikio kusikia, wala moyo wa mwanadamu kufikiria, hicho ndicho ambayo ameandalia wanaomwamini. Kuanzia sasa, anza kuambia Mungu ya kwamba Mungu nisaidie siku zote za maisha yangu, niweze kuamini ya kwamba Mungu unaweza. Maana wakati wanafunzi wanamuuliza Yesu ya kwamba ni nani aliyetenda dhambi hata huyo akazaliwa kipofu, Yesu akamwambia hamna aliyetenda dhambi, ila alizaliwa hivyo ili anapopokea uponyaji utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana. Kwa hivyo hiyo hali ambayo unapitia isikutie wasiwasi, maana Mungu Elewe zaidi ili atakapotenda utukufu wako ukaonekane kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho jicho halijaitazama wala sikio kusikia wala moyo wa mwanadamu kufikiria, hilo ndilo Mungu ameandalia wanaomwamini. Tusimame na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru mara tena nikisema wewe ni Bwana Mfalme wa amani, umetuahidi ya kwamba kile ambacho jicho la mwanadamu halijaiona wala sikio kusikia wala moyo kufikiria, kile ndicho ambacho umetuandalia sisi wanaotuamini. Kwa hivyo Bwana, tunaendelea kunyenyekea chini ya miguu yako tukikuomba kibali chako ya mfalme, ya kwamba Bwana ukatuongoze, ukatufanye kuamini ya kwamba siku moja hali ambazo tunapitia Baba utaweza kutuondolea, janga ambazo zimetufunika Baba utaweza kutuondolea. Tunapoendelea na ibada Baba, tunakuhitaji ya kwamba mfalme ukashuke, ukatawale ibada yetu ya siku ya leo, ukaachilie kibali, maana wewe ni Bwana, ukaachilie nguvu zako mahali hapa. Tunadai Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka. Wacha Bwana ukachukua usukani kwa kila kitengo Baba, tunapoendelea na ibada ukaonekane. Tunahitaji kuona uwepo wako, tunahitaji uwepo wako mahali hapa, tunahitaji uwepo wako mahali hapa, ili wanaoingia wakiwa wagonjwa wakaweze kutoka mahali hapa wamepona, ni kwa sababu ya uwepo wako ambao uko mahali hapa. Wacha Bwana ukajitukuze kwa kila kitengo, ukaonekane kwa kila kitengo Baba, ukatuongoze. Asante maana unastahili, na ni kwa jina la Yesu naomba nikiamini.